بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ametutoa katika majumba yetu tukasafiri masafa marefu mpaka tukawa tumekusanyika hapa Chungu. Baada ya kutukusanya hapa, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa ulinzi wake kwa kipindi chote cha kuishi hapa, tukawa tuko salama. Allah kwa nguvu yake kubwa akatuwezesha kufanya kazi kama tulizozipanga na ziada tu. Allah, tunakuomba kwa rehema zako na kwa utukufu wako uturejeshe majumbani mwetu salama na tukazikute familia zetu zikiwa salama. Kwa uchache wa shukrani kwa neema yote aliyotupa Allah, tusemeni alhamdulillah. Baada ya shukrani hizo za kwanza kabisa, pili tuwashukuru Waislamu wote wa mkoa wa Singida, hasa hasa kamati ya maandalizi ya tamasha hili. Wamefanya kazi kubwa kutoka mapokezi, wamefanya kazi kubwa kuishi na sisi hapa kwa upendo mkubwa, na wanaendelea kufanya kazi kubwa ya kuagana na sisi punde tu baada ya muda wa kumalizika tamasha hili. Allah awalipe kila la kheri, aijalie mkoa wa Singida uwe mkoa wa amani, aijalie Chungu ifikie malengo yaliyokusudiwa. Shukrani zingine ziende kwa Waislamu wote ambao Allah ametujalia kuhudhuria hapa na wale ambao walikuwa na nia ya kuja lakini kwa sababu moja au nyingine wameshindwa kuhudhuria. Tunamshukuru Allah kwa hilo, na tusisite katika kuhudhuria kila pale tutakaposikia wito wa mkusanyiko huu adhimu. Shukrani zingine ziende kwa viongozi waliokaa wakafikiri na Allah akaleta taufiki ya kuweza kuwajumuisha Waislamu wa nchi nzima katika matukio makubwa kama haya. Allah awazidishie imani, awazidishie ucha Mungu na awajalie kwa na fikra pevu zaidi kututoa hapa tulipo kutupeleka mbele zaidi inshallah. Baada ya shukrani hizi, nianze kwa kusema kwamba mwaka huu tumekuwa na tamasha la aina yake. Ninaposema ni tamasha la aina yake, ni kwamba dalili zinaonyesha kadiri siku zinavyokwenda mbele ndivyo kadiri mkusanyiko wetu unapokuwa mkubwa na unapoleta tija kubwa zaidi. Katika tamasha hili pia niseme ni la aina yake kwa sababu tumepata historia ya harakati kama ilivyoanza na inavyoendelea sasa. Amiri Taifa mara hii amejitutumua kuzungumza maneno makubwa kufikisha ujumbe kwetu, lakini nalotaka kusema kwa kifupi kuhusiana na utangulizi ule ni kwamba kumekuwa na harakati za kufanya Uislamu ubaki kwa mfumo wa maisha katika kipindi kirefu kilichopita, na harakati hizo zililenga katika suala zima la elimu. Lakini kwa mujibu wa historia ile ni kwamba katika kila kipindi cha harakati kumetokea upinzani mkubwa na uadui mkubwa, na katika upinzani huo na uadui huo wametumika watu miongoni mwetu kurejesha nyuma harakati zote zile. Kwa maadui siku zote wamekuwa wakitumia watu miongoni mwetu kueneza propaganda mbalimbali dhidi ya harakati za Kiislamu ili kuona Waislamu Haturudi kuwa pamoja, kufanya mambo yetu kwa pamoja. Sasa Allah ametujalia tuna kamati ya kuendeleza Uislamu. Dhamira zake ni kuwaunganisha Waislamu wa nchi nzima na ikiwezekana kurudisha umoja wa Waislamu wa Afrika ya Mashariki na dunia kwa jumla, ili tuwe na nguvu ya kuweza kuwashinda maadui zetu popote walipo katika ulimwengu huu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, ninachokuombeni tuiunge mkono kamati ya kuendeleza Uislamu pamoja na programu zake, tuiunge mkono. Hakuna tena chombo kingine kwa sasa ambacho kina dhamira ya kuunganisha Waislamu bila ya kujali madhehebu yao, bila ya kujali maeneo yao wanaoishi, bila ya kujali ikhtilafu zilizosambaa katika makundi ya Waislamu, kuwakusanya pamoja kufanya kazi zaidi ya kamati ya kuendeleza Uislamu. Kwa hiyo tuchukue ujumbe kuupeleka kule tunakotoka, kuieleza dhana ya kamati ya kuendeleza Uislamu kwa uzuri, ili Waislamu waelewe, waweze kuunga mkono kamati ya kuendeleza. Kwa imani yangu, kama tutachukua historia ile iliyotolewa tukaiweka katika muono mzuri, naamini sana mkusanyiko wetu huu wa Watanzania wote Waislamu utaendelea kukua siku hadi siku. Kamati ya kuendeleza Uislamu ina programu nyingi zinazolenga kwa Waislamu wajibidiishe katika swala zima la kusoma. Kwa nini kusoma? Na tokea mwanzo ya historia ile inaonyesha tokea umoja wa Waislamu wa Afrika Mashariki mpaka kuja jumuiya ndogo ndogo ndani ya nchi mpaka kuvunjwa kwa jumuiya ya Afrika Mashariki, ilikuwa mtazamo mkubwa ni kuipeleka jamii ya Waislamu kwenye elimu. Na adui siku zote hayuko tayari kwamba Waislamu wanashika elimu, hawako tayari, kwa sababu wanajua wakishika elimu Waislamu ndio pekee wenye hadhi na ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuongoza ulimwengu. Wanalijua hilo. Kwa hiyo kila wakati wanadumaza Waislamu kwa mbinu mbalimbali kuona kwamba umma wa Kiislamu unabaki katika jahilia. Kwa kamati ya kuendeleza Uislamu ipo kujaribu kufuta dhana potofu katika kuiendea elimu. Ndugu zangu Waislamu, nataka niseme jambo moja, ni kwamba miongoni vya vipaumbele kilichotangulizwa mwanzo katika sheria ya Uislamu ni elimu. Elimu kwanza kabla ya kutenda jambo lolote lile. Elimu kwanza kabla ya swala, elimu kwanza kabla ya kufunga, elimu kwanza, elimu kwanza, elimu kwanza kabla ya ndoa, elimu kwanza kuliko jambo lolote. Kwa maana hiyo, elimu ndiyo imamu na matendo na kauli ni maamuma. Tunapoiweka elimu nyuma, maana tumeamua kwa maksudi kujidhoofisha sisi wenyewe, na tukishajidhoofisha wenyewe tutadhalilishwa, tutatawaliwa, tutaishi maisha magumu duniani, lakini hatari kubwa zaidi mbele ya siku ya siku ikifika. Hakuna kitendo chochote kinachokubalika bila elimu. Hakuna kauli yoyote inayokubalika bila elimu. Kipimo cha kukubalika kwa kitendo, kukubalika kwa kauli ya mtu unategemea elimu. Usahihi wa nia unategemea elimu. Bila elimu hakuna chochote kinachofanyika. Kufanya jambo lolote bila ya elimu ni sawa na kutembea kwenye barabara au njia usiyoijua. Kwa kufanya hivyo, maana yake nini?
Kuna uwezekano mkubwa wa kupotea njia usifike unakokwenda. Lakini anayefanya bila elimu, kuna uwezekano wa kufanya makosa mengi zaidi kuliko kupatia. Kwa suala la elimu ni suala la kipekee na limepewa uzito wa pekee katika dini yetu ya Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alimwamuru kwanza katika kukabiliana na changamoto zote zilizoko duniani, kwanza elimu. Aanze na elimu, aanze na elimu. Na amri ile ilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ililenga kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba jambo lolote tunakalofanya kipaumbele cha kwanza ni elimu. Kwa jitihada hizi zinazofanywa, tujue ndio stahiki yake, ndio stahiki yake. Leo ulimwengu wote, kwa sababu tunapozungumzia elimu hatuzungumzi elimu kwa upande mmoja, tunazungumza elimu ya mwongozo, tunazungumza na elimu ya mazingira. Elimu ya mwongozo na ndio tunalazimishana na IKP, ni faradhi ain, ni lazima kila mmoja ajue yale mambo ya msingi yanayohusiana na dini yake, na ndio zikapatikana jitihada ya kupata zile juzuu 7, walau tupitie zile tuweze kupata maarifa ya msingi ya utekelezaji wa ibada zetu na mambo mengine yote. Lakini nataka kukizungumza, hatutilii tu mkazo elimu hii, lakini pia tunatilia mkazo elimu hii ya mazingira. Elimu ya mazingira, wenye haki zaidi ya kuweka mikakati madhubuti na kuweka mipango madhubuti katika kuiendea elimu ni sisi Waislamu, ni sisi Waislamu, si mwingine, ni sisi Waislamu ndio wenye haki ya kuandaa mikakati, ya kuandaa taratibu za kuiendea elimu. Itakuwa ni dhambi kubwa kuyaacha mambo yaende kama hivi yalivyo. Ni hasara. Leo tunalalamika vijana wanapotea, tunalalamika, tunalaumiana, yaani tunalaumu mpaka vituo tunavyoviasisi wenyewe. Ya upewa kulaumu, unaupewa kulaumu mpaka vile vituo tulivyovitolea jasho pia tunavilaumu, badala ya kwenda kuvitengeneza na kurekebisha mambo tunavilaumu. Tumejenga wenyewe kwa malengo haya. Wale ni wanadamu wanakosea, sisi tu kutuweke sawa, sio kulaumu na kupiga propaganda chafu. Unajenga halafu unapiga propaganda chafu, wewe mwenyewe unaua nguvu zako, unaua nguvu za Waislamu. Kwa tunachokizungumza, yanayozungumzwa dhidi ya vituo vyetu, ukiyasikia kwanza fanya uchunguzi, chunguza, yakithibiti kuwa ni kweli, fuata taratibu katika kuendea hayo mambo na kuyapatia ufumbuzi, sio kulaumu na sio kuonyesha propaganda chafu. Kwa hivyo wenye haki zaidi ni sisi, na ndio maana kamati ya kuendeleza Uislamu ikaleta mpango wa kuasisi vituo ambavyo vitafanya kazi ya kulea na kuwasomesha vijana wetu katika kiwango kikubwa na cha kuridhisha, ili tuweze kutawalia mambo yetu. Kwa vituo hivi vichache, nguvu hii ndogo ambayo tumefikia inahitaji kuenziwa, inahitaji kuenziwa. Na kuienzi nguvu hii ni sisi Waislamu, tusiibomoe. Waislamu, nazungumza na Waislamu wa nchi nzima, tunawakilisha nchi. Maadui walioua Jumuiya ya Waislamu ya Afrika Mashariki, maadui walioziangamiza harakati za Waislamu ndani ya nchi katika kuendea elimu, maadui wanaoendelea Kuisambaratisha jamii ya Waislamu katika kuiendea elimu. Bado wapo, bado wapo. Na kadiri tunapokwenda mkoa kwa mkoa, ndio hasira zao zinavyozidi, hasira zao zinaongezeka kadiri wanavyotuona tumeshikamana, nguvu moja, nchi nzima, mkoa kwa mkoa, wanaumia sana. Fitina yao ni kubwa, tuchukueni tahadhari, tuna tahadhari. Hawapendi kuona kuna nguvu nyingine inachimbuka ya kuunganisha nguvu za Uislamu. Hawapendi kuona hilo. Kwa hiyo hivi tunakaa chungu na wao wamejifungia, wanaongea, wanazungumza usiku mchana, vipi watakabiliana na kuiua hii nguvu iliyopo. Kwa hiyo kamati ya kuendeleza Uislamu tusidhani kwamba itakwenda bila ya kukabiliana na uadui. Uadui upo, ni mbinu tu zinabadilika badilika. Uadui tokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulianza tokea alipotangaza la ilaha illa Allah. Uadui ulianza siku ile. Uadui ule bado upo, unajigeuza geuza sura kulingana na mazingira uliopo. Kwa hivyo Waislamu tunarudi nyumbani. Tumekuja hapa pamoja na mengi ni kujifunza. Tumekuja kujifunza kwa vitendo, tumekuja kujifunza na nadharia. Tumekuwa na darasa, tumekuwa na darasa. Darasa lilikuwa linatuelekeza zile kanuni za msingi za kuweza kutufikisha kwenye mabadiliko, mabadiliko ambayo yatasafisha njia, yataweka sawa barabara ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na yeyote. Kanuni ambazo zikifuatwa hakuna kizuizi mbele yake. Na kanuni ya msingi ya mwanzo kabisa, kama tulifuatilia kwa makini, ni elimu sahihi. Kila mmoja asome. Tumeshuhudia hapa wazee kabisa wanachukua vyeti kwamba kusoma hakuna rika. Kusoma ni kutoka kwenye mbeleko mpaka kuwekwa kwenye mwana ndani, ni kusoma. Kwa hiyo Waislamu kusoma. Na kanuni ya pili iliyokuja kutia nguvu ni kuzibadilisha nafsi zetu, kuondoa makorokoro katika nafsi zetu katika kuiendea safari hii. Ni safari ambayo ina ulinzi wa Allah, ni safari ambayo ina nguvu za Allah. Lakini kama kawaida, shetani na ahadi zake ziko pale pale. Tumshinde shetani, tumshinde shetani. Kwa hiyo kwa kupitia darasa tukaona kanuni ya kubadili nafsi. Ninachotaka kusema cha kuongezea kuhusu nafsi, ukishindwa kuitawala nafsi yako, kuielekeza kule ambako Allah anataka, huwezi kutawalia kitu kingine chochote. Umeshindwa kutawalia kitu kingine chochote, umefeli. Ukiacha nafsi ukaiendekeza nafsi yako ikakutoa katika njia hii, huwezi tena kuwa kiongozi katika ngazi yoyote. Huwezi kujiongoza hata wewe mwenyewe. Sikwambii familia yako, wewe mwenyewe huwezi kujiongoza. Kwa hiyo tucheki, tufanye cheki na tufanye tathmini juu ya kupambana na nafsi zetu. Ni mapambano, sio kitu rahisi. Tukubali kupambana na nafsi, nafsi tuzielekeze kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba ratiba tuliyokuwa nayo hapa toka ya mwanzo wa tamasha mpaka hivi tunahamia Wagani, inahitaji kuendelezwa kule tulikotoka. Tuna programu za kuwa na madrasa walau kwenye kila kata tuwe na madrasa, kwenye kila shehia tuwe na madrasa, ambapo ndiyo chanzo cha kudhibiti na kuyashikilia malezi ya vijana wetu.
Na ndio mwanzo wa msingi wa kutoa taaluma kwa vijana wetu madrasa. Tumezisikia taarifa za mikoa kupitia maamiri wetu wa kanda. Ukiwa umezingatia vizuri zile taarifa, kuna hatua tumekwenda, walau tunazungumzia kuna baadhi ya kata zina uongozi, baadhi ya shehia kuna uongozi, ni hatua, lakini mapungufu bado ni mengi, mapungufu bado ni mengi. Kwa tunaporudi tukazibe yale mapengo, yale mapungufu yaliyokuwemo katika taarifa zetu kwa kila mkoa, kwa kila kata na kwa kila shehia, tuzibe yale mapungufu. Tunarudi huko tukasome kipi, tumechukua azimio hapa, tukasome hiki, kasome na tuifanyie kazi. Kwa hiyo watukufu Waislamu, nasaha zangu mimi kwa leo ni kushika hizi programu za kamati kama zilivyoelezwa. Sote ni mashahidi na kila mtu kasikia, vitabu vimeandaliwa, vipo, tupitie, tusome vizuri na twende hatua kwa hatua. Hapana tena muda mrefu. Kila mkoa tutakuwa na kituo kikubwa kama hichi na zaidi ya hichi. Sawa sawa. Kila mkoa tutahifadhi vijana wetu na tutakuwa na sauti moja nchi nzima. Na tutakapokuwa na sauti moja nchi nzima, sauti yetu itavuka mipaka, itakwenda Afrika Mashariki. Hiyo sauti ikivuma Afrika Mashariki itatingisa ulimwengu mzima. Kwa hivyo tunachosisitiza kwenu Waislamu, tunachokisisitiza kwenu, tushike kusoma, tushike elimu, ndio njia pekee ya kutuokoa. Wa kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.